Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa klipu zangu katika sehemu ya pili ya faida za aya mbili za mwisho katika Suratu Tauba. Kama ndio mara yako ya kwanza kuitazama video hii, basi kuna video namba 1 tumeielezea faida za hizo aya mbili za mwisho katika Suratu Tauba, na tumeelezea takribani kama faida 7, lakini leo inshallah tutaendelea na faida ya 8 katika zile faida 40 zinazopatikana kupitia aya mbili za mwisho za Suratu Tauba. Zile aya zinazosema, aya 128 inayosema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma antun halisuna alaykum bil mu'minina raufur rahim. Aya 29 ya 129 Allah Subhanahu wa ta'ala anasema fa in tawalau fakulu hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Sasa hizi aya sehemu ya kwanza nimezieleza faida zake kama 7, lakini hapa tutaendelea kuanzia faida ya 8 na pale paka pale ambapo Allah atakapokuwa amekadiria. Inshallah, miongoni mwa faida za aya mbili hizi katika faida ya 8 ni kupata ulinzi na hifadhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapata ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambao ni ulinzi wa kutoka kwa malaika, na hifadhi na kuhifadhiwa na kila shari mbalimbali kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unafanyeje ili upate hizo hifadhi na ulinzi? Basi mwenye kusoma hizi aya mbili za mwisho wa Suratu Tauba kila siku asubuhi anazisoma mara moja na jioni anazisoma mara moja, basi Mwenyezi Mungu atamjalia ulinzi kwa siku nzima mtu huyo. Kwa hiyo unaweza ukafanya utaratibu wako baada ya uladi wako leo asubuhi unazisoma mara moja, na baada ya uladi wako leo jioni unazisoma mara moja, kisha unamwambia Mwenyezi Mungu akupe ulinzi. Basi Allah atafanikisha jambo hilo kupata ulinzi na hifadhi kutoka kwake yeye. Hiyo ni faida nambari 8. Faida nambari 9 ni kusalimika na kila dhalimu na adui. Dhalimu ni mtu madhulumu, yani ni mtu anayeweza kukufanyia jambo lolote la kukuuzi au kukudhulumu au kukuvunjia heshima yako kwa namna yoyote. Huyu ni dhalimu. Sasa Allah atakusalimisha na dhalimu, vile vile atakusalimisha na kila adui anayekukusudia kukufanyia wewe ule ubaya. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusaidiaje? Unatakiwa uzisome aya mbili hizi katika siku kwa idadi ya mara 20. Lakini wakati unasoma hiyo idadi, hizo aya mbili za mwisho kwa idadi hiyo ya mara 20, unatakiwa uwe umeweka mikono yako miwili katika kichwa. Yani kama vile mtu aliyejitwika mzigo, yani kuna ule wakati unakuwa kama vile unasikitika, unaweka mikono miwili kichwani. Mashallah, basi namna kama hiyo unasoma. Baada ya kuweka mikono miwili kichwani, unaanza kusoma zile aya mbili za mwisho, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqulu hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Kwa hiyo utakuwa unarudia mpaka mara 20, alafu unatawakali kwa Mwenyezi Mungu. Hakika utasalimika na kila dhalimu na kila adui katika siku hiyo. Hiyo ni faida ya 9. Faida ya 10 ya aya mbili hizi ni kukingwa na shari ya kila kiumbe. Sasa tunaamini viumbe ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviumba, vipo viumbe vingi sana. Tunavyovijua na tusivyovijua, vipo vinavyoonekana na visivyoonekana. Wapo malaika, majini, binadamu, wanyama, wadudu, ndege, mijusi na vingine tusivyovijua. Vyote hivi ni viumbe ambavyo vinaweza vikakutia au vikakufanyia shari wewe mwanadamu. Sasa huwezi jua ni kiumbe gani, ima ni jini au ni kibwengo au ni mnyama anaweza akakuzuru. Kwa hiyo ili wewe uepukane na shari ya kila kiumbe katika mgongo huu wa ardhi, basi unatakiwa usome aya mbili hizi za mwisho kwa idadi ya mara tatu, na usome wakati wa kuzama kwa jua. Na maana pale unasubiri pale magharibi inataka kuingia, unaweza ukafanya kila baada ya unapotaka kwenda kusali magharibi, unajua lile jua sasa limekaribia kuzama, maana magharibi haiswaliwi mpaka jua lizame. Basi ukishaona jua limezama, basi wewe unazitandika pale kabla hujaingia kwenye swalati magharibi, unazisoma mara tatu hizi aya, kisha Mwenyezi Mungu unamkabidhi jukumu la kukupa ulinzi wa kukuepusha na kila shari ya kila kiumbe. Ni wewe tu mwenyewe ushindwe, lakini ndo tumeshasema na elimu ndio ishakufikia tayari. Faida nambari 11 ya hizi aya mbili za mwisho ni kukingwa na kila aina ya uchawi na sumu yenye kuua. Sasa uchawi ndugu yangu upo aina 366. Hizi ndo aina za uchawi zenye zipo duniani. Unaweza ukawa unazijua ukawa hauzijui, au ndo leo umezisikia idadi hii na aina hii, na kila aina ya uchawi ina madhara yake na ina namna yake ya kumzuru mtu na namna yake ya kuiondosha. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ulinzi wa kukingwa na kila aina ya uchawi, na ndio maana nasema kila aina ya uchawi. Ingekuwa ni aina moja tu ya uchawi tungesema kukingwa na uchawi, lakini hapa kuna aina nyingi za uchawi ambazo utakingwa nazo. Kuna uchawi wa kutupiwa, kuna uchawi wa kulishwa, kuna uchawi sijui wa nini, uchawi wa kutegewa makaburini, mapanda njia, sijui baharini, sijui sehemu nyingi. Na uchawi huu, kila uchawi unazuru kulingana na vile ambavyo ulivyo tengenezwa na kukusudiwa. Lakini vile vile Allah hakuachi katika aina ya uchawi tu, anakukinga na sumu yenye kuua. Sumu zipo nyingi. Kuna sumu ya nyani, sumu ya panya, sumu ya nini, na sumu nyingine nyingi. Kuna sumu nyingine ukinyweshwa leo utakufa baada ya miezi miwili. Inakuwa kidogo kidogo. Sasa Allah amejalia kupitia aya mbili hizi za mwisho unaweza ukajikinga au ukakingwa na aina za zote hizo 366 za uchawi, na ukakingwa na kila aina ya sumu yenye kuua. Unafanyeje? Basi mwenye kuzisoma aya mbili hizi kwa idadi ya mara tatu tu katika usiku wa kuamkia Ijumaa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamkinga mtu huyo na kila aina ya uchawi na sumu yenye kuua. Usiku wa kuamkia Ijumaa ni ule usiku wa Alhamisi. Yaani Alhamisi inapoingia magharibi, mmeanza kupata ile saa moja, saa moja usiku, saa moja, saa mbili, yani Alhamisi jioni. Basi ule usiku sasa kabla mjaifikia Ijumaa ndio natakiwa usome hizi aya mbili za mwisho kwa idadi ya mara tatu. Unasoma afu kisha unamwambia Mwenyezi Mungu na kuomba unikinge na kila aina ya uchawi na sumu yenye kuua katika maisha yangu. Basi utadumu na jambo hilo kila Alhamisi kuamkia Ijumaa unafanya hivyo, na Allah atakutekelezea jambo hilo. Kwa hiyo wewe hata ukiwekewa sumu kwenye chakula haitokuzuru, hata ukilogwa na uchawi wa aina yoyote hautokuzuru, ukitumiwa jini wa aina yoyote hatokuzuru, ukitumiwa kibengo wa aina yoyote hatokuzuru, kwa sababu hizo zote ni aina za uchawi, hazitoweza kuwa na uwezo wa kukuzuru wewe. Kwa hiyo hii ni faida ya aya mbili hizo za mwisho za Suratu Tauba ambazo Mwenyezi Mungu anasema laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma antum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in talau fakulu hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshi radhim. Hii ni faida ya 11. Faida ya 12 ya aya hizi mbili za mwisho ni kuponyeshwa kwa maradhi yanayokusumbua. Kuna maradhi aina nyingi ambayo mtu anaweza akawa anaumwa, lakini Umetumia dawa na dawa, bado mambo mtihani. Kwa hiyo Allah unaweza ukamuomba akawa ni mwenye kukuponesha maradhi yanayokusumbua. Sasa unafanyeje? Unasoma aya mbili hizi za mwisho katika dawa yoyote ile unayoitumia kwa idadi ya mara 7. Kwa hiyo unashika kama ni vidonge vyako, unavisomea hizi aya mbili kwa idadi ya mara 7, na kisha unapuliza mara 7 katika dawa hiyo, alafu unaendelea kutumia dawa hizo. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Allah atakuponesha huo ugonjwa wako unaougua. Lakini faida ya 13 katika hizi faida 40 za hizi aya mbili za mwisho ni kuponyeshwa pia maradhi sugu. Maradhi sugu tunafahamu yapo maradhi mengi ambayo hayana tiba au tiba yake inakuwa mtihani. Unafanyeje sasa? Kuna kansa, kuna mambo mengine mengine, yale ambayo tunaona ni mtihani. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, unasoma aya mbili hizi za mwisho katika dawa anazotumia mgonjwa huyo. Ina maana yale maradhi utakuwa na dawa zako unatumia. Sasa zile dawa unazichukua unazisomea hizi aya mbili za mwisho kwa idadi ya mara 1000. Yaani hizi aya utakuwa unazisoma unazirudia rudia mpaka idadi ya mara 1000. Na unaweza ukawa unaweka taratibu, unasoma kwa idadi ya mara 100, kisha ukishafika idadi ya mara 100 unatia nia yako afu unapuliza katika zile dawa. Unaendelea hivyo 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 mpaka idadi ya mara 1000, kisha unampatia mgonjwa anayeumwa magonjwa sugu, anazitumia zile dawa. Inshallah atajalia kuponyeshwa kwa mgonjwa huyo. Lakini pia faida nyingine ambayo ni ya 14 ni kuwa mustajaba dua, yani mwenye kukubalika dua zako. Hakuna jambo zuri katika imani kama kila dua unayoiomba inakubalika na unaona matokeo, kwa sababu unaweza ukawa una shida labda na fedha, una swali la mbili, unamwambia Rabbi, mimi nina shida na hela, nahitaji fedha, ikiwezekana unipatie 100,000. Ukishamaliza kuomba dua zako unatoka kwenda kuhangaika huko. Cha ajabu, jioni kabla haijafika linapatikana dili au kazi ya kukuingizia fedha ile au zaidi ya ile fedha. Ni jambo zuri sana. Hali ya kuwa ulikuwa hauna mpango wala mchongo kama wanavyosema watu wa sasa hivi wa kukuingizia zile fedha. Zinakuja katika mazingira ambayo wewe mwenyewe hukuzihitaji. Lakini pia dua zipo nyingi na matatizo yapo mengi. Kwa hiyo ukiwa mustajaba dua kuna faida nyingi sana. Anaweza akaja mtu mwenye maradhi ukamsomea dua akaenda kupona. Mtu mwenye matatizo ukamwombea dua akaenda kupona yale matatizo yake. Kwa hiyo mustajaba dua ni watu wachache sana wenye wako katika hali hii. Na hii hali ina vigezo na masharti. Miongoni mwa vigezo na masharti ni pamoja na kula chakula cha haramu, kuvaa mavazi ya haramu, yani kutokula chakula cha haramu, kwa sababu unapokula chakula cha haramu ukiomba dua haikubaliwi. Sasa inatakiwa mtu ajichunge na chakula anachokula, mavazi anayotumia na mambo mengine mengi. Kwa hiyo unakuta mustajaba dua watu wengi tunafeli kwa sababu vigezo tunashindwa kuvitekeleza. Vile vile uwe mswalihi, nani mtu mwenye unapenda sana kufanya ibada za usiku na mchana, unadumu na suna mbalimbali alizofundisha Mtume swalla salama, unafunga sana, basi hapo ndo utakuja kuwa mustajaba dua. Au unajitolea sana katika shughuli za dini, basi ndo unaweza ukaja kuwa mustajaba dua. Lakini vinginevyo sio rahisi kuingia katika hiyo formula ya watu wenye mustajaba dua. Lakini Allah amejalia kwa rehema zake kupitia aya mbili hizi za mwisho mtu anaweza akabeba ituzo ya mustajaba dua. Anafanyeje sasa? Basi ukihitaji cheo hicho uwe nacho cha kukubalika dua, ni unaposoma dua inakubalika moja kwa moja, basi utazisoma aya mbili hizi katika eneo la upweke. Yani itabidi ujitenge, mfano sehemu ya nyumba yako, unaingia chumbani kwako, unajifungia ndani, alafu unaanza kusoma hizo aya mbili za mwisho, hali ya kuwa umeweka mkono wako mmoja kifuani. Unaweka kama ni mkono wa kulia au wa kushoto, unaweka kifuani, alafu unaanza kuzisoma hizo aya mbili kwa idadi ya mara 3000. Sio kazi ndogo, kwa idadi ya mara 3000 unasoma, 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 unarudia, unasoma, unasoma. Inshallah ukitekeleza idadi hiyo ni mara moja tu, basi Allah atakupandisha mpaka kukufanya wewe kuwa mustajaba dua. Lakini faida nyingine ya aya mbili hizi ni kuponyeshwa maumivu makali ya kung'atwa na mdudu mwenye sumu, mfano nge, tandu, buibui, nyoka na wadudu wengine wenye sumu. Sasa kama umeumwa na mdudu huyo mwenye maumivu makali na mwenye sumu, ukataka kuponyeshwa maradhi hayo au uchungu huo, basi soma aya mbili hizi kwa idadi ya mara 66. Kisha pulizia katika lile eneo alilouma yule mdudu, basi Mwenyezi Mungu atajalia shifa, ponyo, pozo ya kuponyesha na kuondosha maumivu hayo. Kwa hiyo unaweza ukasoma kwenye mkono, ukasoma, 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 kisha ukaenda ukapapuliza pale, au ukatemea mate kwenye mkono wako, afu ukaenda ukapapakaa pale palipo umwa na yule mdudu mwenye sumu, na inshallah biidhnillah basi utakuwa ni mwenye kuponeshwa maradhi hayo yenye kusababishwa na sumu kali ya mdudu anayeng'ata. Lakini faida nyingine ambayo ni faida ya 16, hiyo ilikuwa ni faida ya 15. Faida ya 16 ni mwenye kupotelewa na kitu katika nafsi yake. Kupotelewa na kitu katika nafsi yako ni pamoja hata na imani. Mfano ulikuwa mswahili hina, ulikuwa mfanyaji ibada mzuri, ghafla maisha yakakupiga mpaka ukapoteza mwelekeo, ukashindwa kufanya ibada mbalimbali. Huko ni kupotelewa. Wewe ulikuwa na mali, ulikuwa na vitu mbalimbali, ulikuwa na vyeo vikakupotea au akakuvua. Ulikuwa na mke akakimbia, ukiwa na mume akakuacha, ulikuwa na mchumba akaghairi kukuoa, au mtu akasema siwezi kuoana na wewe. Huko kote ni kupotelewa. Kwa hiyo mwenye kupotelewa na kitu chochote katika nafsi yake ambacho unajua wewe ulikitamani uwe nacho, lakini ghafla kimekuondoka, basi unaweza ukapata faraja kupitia aya mbili hizi za mwisho, au Allah akakurejeshea, kwa sababu hapa ukizitumia hizi aya, Allah atajalia kurejeshewa kile kitu chako kilichokupotea. Kama ni imani itarudi, kama ni mke atarudi, kama ni mume atarudi, kama ni mchumba ataendelea kuwa na wewe na mambo mengine. Kama ni cheo kazini ulikuwa umeshushwa, basi utapandishwa. Kama ulifukuzwa utarudishwa kazini. Kwa hiyo hii inarudisha kila kilichopotea katika nafsi yako. Sasa unafanyeje? Basi unatakiwa uzisome hizi aya mbili za mwisho. Uzisome aya mbili za mwisho kila siku kwa idadi ya mara 11. Kwa hiyo basi utakapokuwa umepotelewa na hicho kitu, basi utaanza kufanya utaratibu wa kuzisoma kwa idadi ya mara 11 kila siku. Unaweza ukatenga ima ni asubuhi au ni mchana au ni jioni, unazisoma mpaka pale ambapo Allah atajalia kukurejeshea kitu hicho. Cha msingi au kikubwa, usisahau manuizi yako, kwa sababu hizi aya zina matumizi mbalimbali. Kwa hiyo usije ukasoma ukabakia kimya. Unaposoma unaweka na manuizi kwamba Allah unataka akufanyie nini. Kwa hiyo Allah atafanya vile kulingana na nia yako ulioelekeza ya usomaji wa dua hiyo. Kumbuka aya hizi zina faida nyingi, na mimi nimekukusudia kukufundisha faida 40 tu. Kwa hiyo sasa uwezi ukasoma ukabaki kimya hali ya kuwa kumbe hizi aya zina faida nyingi. Kwa hiyo ni vizuri ukatoa direction. Kwa hiyo nia ndio itakayofanya upate kile ulichokihitaji, na unaambiwa kila amali inalipwa kulingana na nia. Kwa hiyo nia ni muhimu sana hapa. Hiyo ni faida ya 16. Faida ya 17 ni kufanyiwa wepesi kujifungua mama mjamzito. Kuna matatizo mbalimbali, kufungwa vifungo. Unakuta mtu mimba inakaa muda mrefu inapitiliza mpaka siku za kujifungua. Hivyo ni vifungo mbalimbali huwa wanafungana watu. Sasa ukitaka ufanyiwe wepesi wa kujifungua mama mjamzito, mama mjamzito anatakiwa azisome aya mbili hizi kwa idadi ya mara 66 kila siku. Na atafanya hivyo kwa muda wa siku 41. Kwa hiyo anaweza akasubiria mpaka zimefika miezi 7, alafu akaanzisha zoezi la kuzisoma, au hata atakapogundua tu ni mjamzito yeye, anaweza akatenga hizo siku 41 akaanza kuzisoma. Kwa kila siku anakuwa anasoma mara 66 mpaka anapotimia siku 41 anaacha. Kwa hiyo hapo tayari anakuwa amejihakikishia kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu kwamba ala sasa yeye ndio atashughulika na ujauzito wake mpaka anakwenda kujifungua salama. Kwa hiyo unaweza ukasoma mwanzo wa ujauzito, katikati ya ujauzito au mwisho, lakini siku 41 zitimie. Kwa hiyo siku 41 ni sawa na mwezi mmoja na siku 11. Kwa hiyo utakadiria kwamba kabla ya miezi ile 9 kukamilika, kata siku 41 kurudi nyuma ndo uanze zoezi hilo. Lakini vile vile faida nyingine ambayo ni faida ya 18 ni kupata utulivu katika usingizi. Kuna wale wanalala usingizi wa mang'amng'am, mara kibwengo kimekuja kimekukaba au jinamizi limekukaba nataka likuue, unapiga kelele sana, unawangiwa, unachezewa, mambo mbalimbali. Kwa unakuta usingizini mtu anapiga kelele, mtu analia, mtu anasikitika, vitu kama hivyo vinawakuta sana. Sasa ukitaka upate utulivu usingizini, unapolala wewe umelala, ukiamka umeamka, basi unatakiwa usome aya mbili hizi za mwisho wakati unapokwenda kulala kwa idadi ya mara 11 tu. Unaanza kusoma Bismillahirrahmanirrahim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma antum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Unarudia rudia mpaka mara 11, kisha unakuingia kulala. Utalala safi na Allah Subhanahu wa Ta'ala hata kama atakuletea ndoto, atakuletea ndoto nzuri yenye kukufurahisha. Hiyo ilikuwa ni faida ya 18 ya aya mbili za mwisho za Sura Tauba. Lakini faida ya 19 ni kupata usalama na amani katika safari. Tunajua safari na mambo mengi, kuna ajali, kuna mitihani, kuna kuibiwa, kuna kupoteza, kuna kupotea na mambo mbalimbali katika safari. Sasa ukitaka safari yako iwe na amani na salama kabisa, usio na mazongo mazongo, basi soma aya mbili hizi za mwisho wa Suratu Tauba kwa idadi ya mara 3 au mara 5, hali ya kuwa umeweka mikono yako miwili kichwani. Ukitekeleza hivyo basi Mwenyezi Mungu atajalia au atakujalia kupata usalama na amani katika safari yako ya kwenda na kurudi ulikotoka. Hii ni mujarabu sana, fanya kama unajaribu, alafu utaona matokeo yake inshallah. Lakini vile vile faida ya 20 ya aya mbili hizi za mwisho ni kusalimishwa na upofu. Kuna ugonjwa unaitwa upofu, kutokuona. Ima mtu unaweza ukaupata upofu ukubwani au utotoni au katika mazingira yasiyojulikana. Sasa Allah kakuwekea kinga maalum. Ukitaka ugonjwa huu usikupate upofu, soma aya mbili hizi. Unazisomaje sasa? Basi unazisoma hizi aya mbili, unadumu kuzisoma aya mbili hizi, unazifanya kama uradi wako. Unaweza ukasoma mara 2, mara 3, unasoma kila siku, unasoma kila siku. Alafu namuomba Mwenyezi Mungu akusalimishe na ugonjwa huo wa upofu. Inshallah Allah atajalia ugonjwa huo kwako iwe ni hadisi utakaokuwa unaisikia kwa wengine. Hiyo ilikuwa ni faida ya 20. Faida ya 21 ni msafiri kupata usalama na amani katika safari yake. Kama tulivyosema katika faida ya 19, lakini hii tena ina matumizi mengine. Ina maana unapokuwa sasa safarini unakuwa salama na amani katika safari yako. Basi ukisoma aya mbili hizi kwa idadi ya mara moja au mara tatu, hali ya kuwa umemshika kichwani huyo msafiri. Na maana hii ni dua ya kumwombea yule anayesafiri, ima ni mtoto wako au ni ndugu yako. Basi unataka yeye aende salama kule anakokwenda, unamsomea kwa idadi ya mara moja au mara tatu, hali ya kuwa umemshika kichwani. Basi mtu huyo uliyemfanyia dua atasafiri na atafika salama. Na hii unaweza kumfanyia mtu ambaye hajui kusoma Qur'ani, kwa sababu wewe unaweza ukawa unajua, wewe unaweza ukajifanyia sawa, lakini kuna mwingine hajui kujifanyia au hajui kusoma dua, basi unaweza ukamsaidia ukamsomea dua hiyo. Hiyo ni faida ya 21.
Faida 22 ni kupata ushindi katika mashindano yoyote. Tunajua kuna mashindano aina mbalimbali. Sasa we kama ni mwana mashindano na unakwenda kushindana ili ushinde, na miongoni mwa mashindano hayo kuna competition, yani lazima mpitie michujo mbalimbali, na wewe unataka ushinde katika mashindano hayo, basi yoyote atakayesoma aya mbili hizi kwa idadi ya mara 1000 kwa nia ya kwenda kushinda, au Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi kushinda katika mashindano hayo, basi akienda kushindana katika mashindano hayo atashinda bila wasiwasi, ila azisome kabla ya kuingia katika mashindano hayo kwa idadi ya mara 1000. Inshallah, hii ni sehemu ya pili ya faida za aya mbili za mwisho katika zile faida 40. Tumeelezana faida 22. Tutaendelea sehemu ya tatu, Mungu akijalia, na sehemu ya nne tutamalizia kuangalia faida hizi. Kwa hiyo usikose kuangalia sehemu zote hizi ili ujifundishe mambo mengi. Faida 40 za hizi aya mbili za mwisho. Ni aya mbili tu za mwisho ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitun harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw fakul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hizo ndo faida zinazopatikana kupitia aya mbili hizi za mwisho. Inshallah tutaendelea sehemu ya tatu katika kuangalia faida 23 mpaka tumalize faida zote 40. Hii ni Tiba Facts Online TV na mimi ni Ustazi Bashir. Unaweza ukajipatia dua hizi zote nilizokufundisha na dua zingine zote ulizojifunza kupitia chaneli hii kwa kitabu maalum nimekuandalia ili nikusogezee tu elimu uipate kwa wepesi zaidi. Kitabu hichi kinaitwa Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Na maana ndani ya kitabu hichi utaweza kujitibia maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Kwa mfano tunaposema shida, mfano mtu anataka kupanda cheo, hayo sio maradhi, hiyo ni shida. Mtu anataka kusafisha mwili wake, yanaweza kuwa sio maradhi lakini ikawa ni hitaji lake. Unaona? Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali tumeeleza humo ndani ya kitabu hicho. Kinauzwa shilingi 12,000 ya Kitanzania. Lakini vile vile hichi kitabu kipo kwa njia ya soft copy. Soft copy ni kitabu ambacho kina uwezo wa kuruka kama vile unavyorusha message yako ya WhatsApp, kikawa kimeingia kwenye simu yako, lakini kinaingia kwenye mfumo wa kitabu na utakisoma kama kitabu. Lakini uzuri wa kitabu hichi unaweza ukaenda stationery ukakitoa photocopy wakakupatia kitabu cha kushika kwa mkono ambao ni hard copy. Kwa kitabu hichi ndani yake kina dua zaidi ya 150 ambazo nimezieleza kwa marefu na ufafanuzi. Kuna dua mbalimbali, kuna faida mbalimbali za sura mbalimbali humo. Kuna utaratibu wa kufanya dua ili dua ikubalike na mambo kadha wa kadha. Pia kuna elimu ya majini nimeieleza japo kwa ufupi, lakini lengo ni kukufahamisha majini wanawezaje kumzuru binadamu na kumtia maradhi na maradhi yao yanajulikana vipi. Nimeeleza ndani ya kitabu hicho. Inshallah kitabu hicho kikihitaji kinauzwa shilingi 12,000. Unawasiliana na mimi kwa namba hizo zinazoonekana katika skrini, then unatumia kitabu chako ukiwa nchi yoyote duniani. Lakini vile vile kwa wale wapenzi wafuatiliaji au wafuatiliaji wa tiba kupitia mitishamba, napo kuna vitabu viwili, namba 1 na namba 2. Kitabu kinachoitwa Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Kitabu hichi kipo namba 1 na namba 2. Namba 1 kinapatikana kwa bei ya shilingi 7,000 na namba 2 kinapatikana kwa shilingi 10,000 tu. Kwa vyote viwili vinapatikana kwa thamani ya shilingi 17,000, ambapo unajipatia vitabu vyote viwili, then unakwenda kujifundisha elimu mbalimbali za mitishamba ndani yake. Na humo mna makinga ya mwili kupitia miti mbalimbali, na makinga ya manyumba, mashamba, sehemu ya biashara na mambo mbalimbali. Lakini kitabu hicho cha mitishamba namba 2, mwisho wa kitabu hicho nimekuwekea mazoezi maalumu ya kukusaidia kuimarisha nguvu za kiume na kuchelewa kuwahi kumaliza, kwa sababu tatizo hili limekuwa likiwatesa sana vijana na wanaume wengi, na wanakimbilia kutumia madawa mbalimbali ya kuongeza nguvu za kiume, lakini madawa yale yanakuwa ni ya muda. Mtu atumia dawa, baada ya tendo anakuwa hana uwezo tena wa kuendelea kuimarika. Sasa yapo mazoezi maalumu nimeelekeza katika kitabu hicho namba 2 cha maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Basi mwishoni kuna peji kama 5 nimezieleza namna gani unaweza ukafanya mazoezi hayo na ukaimarika, na matokeo yake unaweza kuyapata ndani ya wiki 2 mpaka wiki 4, unakuwa umeshaanza kufaidika. Lakini mazoezi hayo hayakuzuii kuendelea kushiriki tendo na mke wako. Kwa hiyo unaweza ukajipatia kitabu hicho then ukaendelea kujifundisha mambo mbalimbali yanayohusu afya yako na matatizo mbalimbali. Inshallah tukutane sehemu ya 3 ya faida hizi za aya mbili za mwisho za Suratu Tauba. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.